Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wamekuwa wakimsema sana Nandy ni kutokana na vile ambavyo mtu wake wa karibu aliweza kufariki, lakini pia maradhi ambayo aliweza kumuua Ruge Mutahaba yaliweza kuwekwa wazi, lakini HIV sio kitu ambacho kiliweza kuwekwa wazi. Lakini watu wengi bwana wamekuwa wakimwandama sana Nandy kutokana na kila kitu ambacho kiliweza kutokea. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo Nandy amekuwa akifanya sana, kwanza aliweza kumtukana Jay Maudaku kutokana na kauli ambayo ameweza kuongea. So bwana, kutokana na hivyo vitu ambavyo yeye kama yeye aliweza kufanya baada ya Jay Maudaku kusema say something nicely, lakini Jay Maudaku Nandy alikuja kama vile akamtusi Jay Maudaku akamwambia makalio yako wewe, lakini akacheka na kuweza kumtagi Jay Maudaku. E bwana, lakini achana na hilo, moja kati ya mashabiki aliweza kuja na kusema na kuweza kumtagi Nandy na kusema mjane wa Ruge, dawa unazomeza za ukimwi zimekupenda. Unaona kitu kama hicho hapo. Lakini official Nandy bwana hajataka acomplicate sana, alikuja na kuweza kutagi na kuweza kusema sana shoga yangu. So ni kama vile Nandy amekubali kwamba yeye kweli ana HIV na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akitumia dawa za ukimwi. So mimi sijui chochote, bali wao wenyewe ndo wanajua, msije mkaninukuu vibaya na kusema kwamba mimi nimesema Nandy ana ukimwi. No, bali nimeleta kile kitu ambacho kimeweza kuhappen. So mtazamaji wangu, najua utakuwa na maoni yako, so unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.